Leo ni siku 5 tangu tumeanza mwezi wa 12. Naitwa Harris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi wa masoko ya Afrika wa kampuni ya utengenezaji wa ndege ya Boeing yenye makao yake nchini Marekani. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Mazungumzo kati ya Rais Dr. John Magufuli na mkurugenzi huyo ambayo yamehudhuriwa na Katibu Mkuu wa Uchukuzi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango ni sehemu ya juhudi za serikali za kununua ndege kubwa kutoka kampuni hiyo.
Tulianza na ndege mbili za Bombardier Q400 ambazo zinafanya kazi vizuri. Patakuja ndege nyingine tena Bombardier kwenye mwezi wa 5 mwaka kesho, wa 5 wa 6, zitakuwa tatu. Lakini pia tumeshanunua ndege zingine tena mbili za jeti ambazo zinabeba watu kati ya watu 137 hadi watu 150, zinaitwa CS 300, nazo zitaingia mwaka 2018. Lakini pia tumenunua ndege nyingine ya Boeing ambayo itakuwa mpya kabisa, yenyewe inabeba watu 262.
Malipo ya awali kwa ndege hizo nne yameshafanyika, ambapo Dr. Magufuli amewataka Watanzania kuunga mkono juhudi za serikali zenye lengo la kuinua utalii na kuimarisha uchumi wa nchi.
Njia pekee ya kupromoti utalii wetu wa nchi yetu ni kuwa na ndege zetu. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wapende mali zao.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameagana na aliyekuwa mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika nchini AFDB Dr. Tonia Kandiero ambaye amepandishwa cheo na kuwa mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB ukanda wa kusini mwa Afrika katika ofisi zake zilizopo Afrika Kusini.
Ndege ambayo itabeba watu 262 ni mwanzo mzuri sana. Mungu mbariki Magufuli, Mungu bariki Tanzania. Wazalishaji wadogo wadogo wa chumvi nchini wametajwa kuwa chanzo cha wananchi wengi kuwa hatarini kukumbwa na madhara yatokanayo na upungufu wa madini joto mwilini kutokana na kutokuzingatia utaratibu wa uzalishaji wake. Ili kujua ni taratibu zipi hizo, mimi ni kuombe uungane na Ntewashima Edward.
Uzalishaji wa chumvi unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini ni jambo moja, lakini uzingatiaji wa taratibu za uzalishaji wake ni jambo jingine ambalo linatajwa kutotiliwa mkazo na wazalishaji wadogo wa chumvi nchini na kusababisha wananchi kuwa hatarini kukosa madini joto. Huu hapa ufafanuzi wa kina kutoka kwa Dr. Otilia Gowelle ambaye ni kaimu katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Lakini baadhi yao hawafanyi na wanauza chumvi kwa bei sawa katika soko. Wengine wanachanganya lakini hawazingatii viwango, na hii inarudisha nyuma juhudi zinazofanywa na serikali. Na unaweka kiwango chini, kwa hiyo hakisaidii katika lengo tunayohitaji.
Na je, yapi madhara yatokanayo na ukosefu wa madini joto mwilini?
Na niseme kwamba haya madhara yamejigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kuathirika kwa ile mimba wakati inatungwa, kwamba hakuna madini joto, kwa hiyo ubongo ule hautengenezwi vizuri ukakamilika, na matokeo yake basi ukuaji wa viungo na mwili hautakuwa umekamilika.
Changamoto tunazozipata kule ni kuhusu vifaa, maana hatuna vifaa vya kutosha. Halafu kuna uzalishaji ule tunaozalisha vile vifaa, kwa mfano vile vifaa vya kuchujia chumvi, madebi ya kuchemshia chumvi, vile vile hatuna.
Katika kukabiliana na tatizo la upungufu wa madini joto mwilini, serikali tayari imetoa maelekezo kwa mamlaka ya chakula na dawa, maafisa afya na lishe kuhakikisha hakuna duka au gulio linalouza chumvi isiyo na madini joto.
Serikali imesema itahakikisha inatoa nishati ya umeme wa uhakika na kwa bei nafuu, huku ikifikia maeneo yote ambayo hayajafikiwa kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatumia huduma hiyo. James Latoya ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Doto Bahem.
Naumwa na mosquito kwa wingi, inatunyonyea watoto damu, Hatuwezani na giza, hata madaktari nao wanashindwa kufanya kazi yao.
Akina mama hawa hawapendi kujifungulia kwenye mazingira magumu kama haya. Mwanga huu ni hafifu sana, lakini watafanyaje wakati eneo hilo halina nishati ya umeme? Mkombozi wao wa pekee hapa ni vibatari na mishumaa. Tayari Umoja wa Mataifa kupitia mpango wa maendeleo endelevu umeelekeza kila nchi kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 wananchi wote wawe wanatumia nishati ikiwemo nishati ya umeme. Mapema leo wadau wa nishati kutoka nchi za Afrika wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili upatikanaji wa nishati.
Ni lazima tuongeze vyanzo vya upatikanaji wa nishati hiyo, na hasa nishati jadidifu, wengine wanasema nishati mbadala.
Waziri Muhongo anatumia mkutano huo kueleza mikakati ya serikali kusambaza umeme kwa wananchi wake.
Tumeshaanza kuongeza upatikanaji wa umeme, tumeongeza kwa kasi kubwa usambazaji wa umeme hasa vijijini, na ndio maana kila mtu anataka kuja kujifunza hapa Tanzania.
We know, as I said, that without energy we will not achieve the global goals. Tanzania is committed to achieve the global goals by 2030.
Mkutano huo wa siku mbili umeratibiwa na Umoja Mataifa, ambapo Tanzania imepata heshima kipekee barani Afrika kuwa mwenyeji wa mkutano huo.
Maadili ya viongozi na watumishi wa umma yametajwa kuimarika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na serikali ya awamu ya tano, hali inayotajwa kuchangiwa na kiapo cha maadili kwa viongozi. Ni kuombe ungane na Rachel Chizoza ambaye ameandaa taarifa inasoma kwako na Saleh Masud.
Ili mafanikio yapatikane kazini, nidhamu ndiyo msingi. Katika siku za karibuni imeelezwa kuwa nidhamu kwa watumishi wa umma imeimarika ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita, huku neno kutumbua majipu likitajwa kuchangia kurekebisha nidhamu kwa watumishi baada ya kuona wengine wakiwajibishwa.
Hatua za nidhamu zinachukuliwa kwa wale ambao wanakiuka taratibu, lakini si kwa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa kabla ya mwaka huu.
Pale watumishi wasiporidhika na adhabu wanazopewa, wamekuwa wakikata rufaa, ambapo mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma Dr. Steven Bwana anataja makosa yanayokatiwa rufaa kwa wingi.
Uzembe kazini, utoro kazini, wizi na kadhalika. Wanaundiwa kule tume ya uchunguzi na kamati za nidhamu.
Wakati maadili ya watumishi yakiimarika, Clouds TV ikataka kujua hali ilivyo kwa viongozi wa umma hapo nyuma.
Wanapoteuliwa viongozi wowote hapa nchini, kuna kuwepo na fursa ya viongozi wanaotoka katika sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kufika pale na kuwaapisha wale viongozi ahadi ya uadilifu.
Kwa watumishi wasioridhika na maamuzi yanayotolewa na tume baada ya kukata rufaa, wanaruhusiwa kukata rufaa kwa rais, ambayo ndiyo ngazi ya mwisho kwa watumishi wa umma.
Kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake na watoto kimezindua mpango maalum wa wiki moja ili tu kutoa elimu ya kupiga vita vitendo hivyo kwa jamii. Saleh Masudi amefuatilia mpango huo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Tamim Adam.
Huu ni moja ya ukatili uliopo kwenye jamii mbalimbali. Wengine wanaona ni haki yao kufanyiwa vitendo hivyo, wakidhani wanatekeleza mila na desturi. Mashirika ya kupinga vitendo hivyo yameamua kuja na mbinu nyingine na kuzindua mpango maalum wa wiki moja ili kutoa elimu ya kupiga vita vitendo hivyo kwa jamii. Mkurugenzi wa sheria kituo cha msaada wa kisheria Wilaki Grace Dafa anabainisha.
Pia ukatili huu umejitokeza kwa sura ya ukatili wa kiuchumi, kwa maana kwamba watu wamedhulumiwa haki yao ya kumiliki mali au kufaidi jasho la nguvu zao, na hii inajitokeza mara nyingi katika masuala ya ndoa na katika masuala ya mirathi.
Je, wanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia wana mtazamo gani kuhusiana na mpango huo wa utolewaji elimu kwa jamii?
Lakini tukizungumzia kama madawati ambayo yamewekwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi, kwa kweli katika swala zima la utekelezaji wake imekuwa sio utekelezaji ule katika kile kiwango ambacho labda wananchi wanadhani kwamba akifikisha tatizo lake pale linaweza likasaidiwa kwa kiasi gani au kwa namna gani.
Na hii ndio changamoto inayowakabili madawati ya jinsia katika vituo vya polisi.
Anakimbia mlalamikaji, anakimbia mshtakiwa. Baada ya polisi kukataa kwamba hapana, hii kesi imenyooka, lazima iende wapi? Mahakamani, kwa sababu ushahidi umekamilika.
Kuna haja gani tena ya kwenda kuongelea nyumbani?
Kampeni hiyo ya wiki moja itaendeshwa katika sehemu mbalimbali ili kufundisha jamii juu ya kupiga vita ukatili wa kijinsia kwa jamii.
Nitasoma maoni yako kupitia taarifa hii na ukurasa wangu wa Facebook. Mimi nafahamika kama Clouds News. Na kama ilivyo kawaida, rafiki yako Mwewe jicho lake pia huwa halifumbi siku zote, na leo yupo mahali ni kuombe ungane na jicho la Mwewe. Karibu sana.
Ndugu zangu, najua kwamba kila mtu ana eneo lake la kujidai, lakini kwa swahiba wako Mwewe, yeye zake ni angani tu. Leo jicho la Mwewe limeangaza katika anga la mtaa wa Viwandani Njiro huko mkoani Arusha. Ndiyo, yuko katika mtaa huo ambao amejionea jambo ambalo limemgusa kweli kweli. Yasa Mwewe ameguswa na jambo hilo baada ya kushuhudia moja ya ubunifu ambao umefanywa na moja ya vijana ambaye ni mwenyeji wa Njiro. Hakika ni ubunifu mkubwa. Hebu jionee mwenyewe na wewe. Umeona eh? Umeliona gari hili? Gari hili limetengenezwa kwa njia za asili, na kwa taarifa yako tu, gari hili ambalo limetengenezwa kwa miti linatumiwa na watalii ambao wanatoka huko ughaibuni tayari kwenda kutembelea mbuga ya wanyama inayoongoza kwa ukubwa nchini, mbuga ya Serengeti hiyo. Jicho la Mwewe limebaini mambo mawili katika ubunifu wa kijana huyu. Mmoja ni kuwa watalii huanza utalii wao kwa kushangaa ubunifu wa gari hili, lakini pili, hupelekwa mbugani tayari kwa utalii huko. Kwa leo Mwewe hana la kuongeza, amekuonyesha tu, na kutoka mkoani Arusha anaruka zake Mwewe huyo.
Ubunifu ni kufanya kitu tofauti kabisa au kufanya kitu kile kile kwa njia tofauti. Asante sana Mwewe. Punde mimi nawe tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.